Mtazamaji wa Misalaba Media, nikukaribishe sana katika kipindi hiki, kipindi maalum ambacho kwa siku ya leo tunaketi mezani kuzungumza na Gerard Rogers Mshana ambaye ndiye mkurugenzi wa kampuni ya GEMROS, ambaye siku ya leo tutazungumza naye mambo kadhaa na ni mengi kuhusiana na kazi yake hii. Lakini kabla ya yote nikufahamishe tu kwamba kipindi hiki kimedhaminiwa na Swahili Food, ambao ni watengenezaji wazuri wa vyakula na vinywaji bora hapa mjini Shinyanga, na kama unavyoona tumeshakula na tunatumia juisi yake.
Swahili Food tunatoa huduma mbalimbali ambazo zinawalenga wanajamii wa Shinyanga. Tunatoa chakula kuanzia asubuhi saa 2 mpaka saa 5 usiku. Tuna bites, tuna chakula cha mchana, tuna chakula cha usiku, lakini pia tunatoa delivery kwa mtu ambaye anahitaji kuletewa chakula popote pale alipo kwa mkoa wetu wa Shinyanga. Na tunafanya kazi mbalimbali kwenye semina, tunatoa huduma hizo, tunatoa huduma kwenye ofisi, tunatoa huduma kwenye vikundi mbalimbali, tunatoa huduma kwenye maharusi, sherehe mbalimbali zilizopo hapa Shinyanga mjini. Sisi Swahili Food tunatoa huduma bora na sahihi kabisa.
Tunaendelea na kipindi, na kama nilivyokufahamisha kwamba nipo na mkurugenzi wa kampuni ya GEMROS, na kwa siku ya leo atatueleza kwa undani. Pengine kwanza nataka kuanza kufahamu katika kampuni yako hii ya uuzaji ama usambazaji wa magari, una uzoefu kwa muda gani mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa nina uzoefu wa miaka 6, sababu tangu 2020 na mpaka leo 2025 naendelea kufanya hii kazi. Ndio.
Sawa. Na kitu cha kwanza na cha muhimu ambacho katika siku ya leo natamani kukifahamu kutoka kwako, na zaidi Watanzania ambao wanakutazama na wao waweze kujua na kufahamu kwa undani kabisa, kuna faida gani ya mtu kununua gari lililotumika tofauti na jipya?
Kwanza kabisa niseme kwamba baadhi ya wauzaji au wauzaji wengi wa magari au wasambazaji wa magari kwa hapa Tanzania, wengi wanauza magari used. Na wanapouza magari used, kuna magari ambayo yameshatumika tayari. Kwa hiyo watu wananunua magari used kulingana na kipato au uwezo wa fedha ya mtu. Ndio. Kwa sababu mtu anapohitaji gari used, ni lazima kwanza uende kwa msambazaji wa muuzaji wa yale magari au uende kwa mtu binafsi ambaye anayeuza lile gari. Unanunua kwa bei nafuu tofauti na gari ya kuagiza au lile jipya kabisa. Kwa hiyo bei inakuwa iko chini.
Hizo ni baadhi ya faida za mtu kununua gari lililotumika.
Hizo ndio faida. Kwa sababu mtu anayepata faida ya kununua gari used, faida ya kwanza bei inakuwa ni ndogo. Bei inakuwa ni ndogo. Alafu pia bei inazungumzika. Mfano, ukija kwangu kununua gari leo, nina gari aina ya Kuruga. Ninayo Kuruga. Ukija kwangu ile gari ina thamani ya shilingi milioni 24 na laki nane. Naweza tukakaa mezani tukazungumza, tukakubaliana bei nzuri na ukaondoka na gari. Huo nimetolea mfano.
Sasa pengine sasa huwa kuna namba ama alama fulani ya mtu kujua kwamba ya magari ambayo huwa yametumika kununuliwa yanakuwa na ubora ule ule, pengine yani yanakuwa yako imara na wakati yametumika.
Ndio. Lakini niseme kabla sijaendelea kujibu swali lako, baadhi ya Watanzania au baadhi ya sisi wa Afrika tunanunua magari kulingana na hadhi ya namba. Ukienda kwa mnunuzi wa gari, ukimwambia akikuuliza una gari ya aina gani, na bwana mimi nina gari ya Nissan. Nissan namba ngapi? Ukimwambia ni namba C, anakuambia a, hakuna namba D au namba E. Baadhi ya watu wanaangalia namba za magari. Lakini si, mimi niseme kwamba baadhi ya wanunuzi hawanunui magari yaliyo bora, bali wananunua namba za gari. Kwamba gari ikiwa na namba.
Kwa hiyo namba ndio ubora wa gari.
Hapana, namba sio ubora wa gari. Namba
Unaposema wananunua namba za gari wanamaanisha nini?
namaanisha kwamba mtu anapotaka kununua gari Anaulizia namba ya hiyo gari, haulizii ubora wa ile gari. Sisi unapotaka kununua gari used ambayo iko kwenye mikono ya mtu, angalia ubora wa ile gari, usiangalie namba ya ile gari. Unaweza kanunua namba E ikawa ni mbovu lakini ukienda kuchukua namba C ukuta gari imetunzwa, mmiliki kwanza, mtunzaji, mmiliki ameitunza ile gari, unakuta ni namba C lakini injini yake ni kinanda. Unaweza kukuta ni namba E au namba D. Baadhi ya magari uendeshaji au mtumiaji wale magari, kwa hiyo inakuwa ni tofauti. Kwa hiyo mimi yani faida ya kununua gari used ni kuangalia ubora wa ile gari.
Sawa, tutoke kwanza kwenye faida, tuangalie changamoto. Ni changamoto zipi wanazipata watu ambao huwa wananunua magari yaliyotumika?
Changamoto wanazozipata wanazonunua gari used ambazo ziko kwenye mikono ya watu ni historia ya gari. Kwa sababu mtu unaweza usijue historia ya gari ina historia gani. Either imepata ajali au isharudiwa rangi, sawa? Kwa hiyo ukishindwa kupata historia ya gari vizuri, hii gari imetunzwaje, unaweza ukauziwa gari mbovu. Kwa sababu gani nasema hizo hasara? Baadhi ya watu wanaangalia muonekano wa gari kwamba bodi yake ni nzuri, inang'aa, safi. Lakini unaweza kukuta ile gari ishakushushwa injini, ilishapata ajali. Kwa hiyo gharama za utengenezaji inakuwa kubwa unaponunua gari, au hasara ya kununua gari pasipo kuangalia historia ya ile gari, matumizi yake yametumikaje.
Hapo hapo pengine una washauri nini sasa watu ambao pengine wanataka kununua magari yaliyotumika ili kuepuka kununua magari mabovu zaidi?
Wanaotaka kununua magari yaliyotumika, ndugu mtangazaji, kitu cha kwanza wanatakiwa waangalie ubora wa gari. Alafu kitu cha pili wanatakiwa akienda kununua gari aende na fundi. Fundi amhakikishie kwamba hii gari ni nzima, hii gari haijawahi kuchubuliwa, hii gari haijawahi kupata ajali, hii gari haijawahi kushushwa injini. Na aangalie interior ya ndani au muonekano wa ndani, viti vikoje. Inawezekana ukuta labda viti vilishagavunjika au unakuta dashboard tayari ilishachomelewa. Unaweza kuwa umeenda kwenye barabara ya rough road, yule mtikisiko ikakatika, ukashangaa dashboard nani ile dashboard imefunika, ajali tayari.
Pengine sasa gari zilizotumika zina mchango gani hasa katika kukuza uchumi wa wananchi wa kawaida?
Gari used hazichangii uchumi wowote kwenye mapato, labda tuseme mapato ya serikali haichangii, kwa sababu gari nimeinunua kwa mtu. Yaani gari umekuja kununua kwangu, hauilipii clearance yoyote, haulipii ushuru wa aina yoyote, ulipii usajili, sawa. Kuna kodi zile za kutoa gari bandarini na pesa ya usafirishaji wa gari yako hutoi. Kwa hiyo gari used haiingizi kipato chochote au haiongezi uchumi wa mapato ya nchi, kwa sababu ile gari inapatikana kiurahisi. Unaipata kwenye mikono ya mtu, una test driving kwenye mikono ya mtu na unalipa baada ya kuridhika. Kufanyaje? Kuridhika na ile gari. Kwa hiyo yule unapoinunua ile gari, maana yake kwamba ile hela inaenda kwamba 100% inaenda kwa muuzaji wa gari ambayo haina makato ya TRA au makato ya makato, niseme ni makato ya TRA ya kulipia ushuru, hamna.
Kwa hiyo faida yake ni kwamba gari used ama gari ambayo akinunua gari iliyotumika atatumia katika kuongeza uchumi wake bila kulipa ushuru wote, kwa maana kwamba itamnufaisha yeye mwenyewe tu.
Litampa manufaa yeye mwenyewe. Kitu ambacho atakachochangia pale labda kulipia bima na kulipia zile za wanasemaje zile stika za serikali. Yes, unalipia zile stika, ni vitu kama hivyo, bima na stika. Hapo labda unaweza zikachangia kwa kiasi hicho, kwa sababu gari huwezi kuendesha bila bima. Yes.
Hili unalizungumziaje? Magari ambayo yaliyotumika, matengenezo ama gharama za matengenezo huwa zinatajwa kuwa ni kubwa sana kuliko mapya. Hili unalizungumziaje? Ni kweli na ukweli kiasi gani?
Lina ukweli.
Inategemea na aina ya gari. Kwa sababu gari unajua ikishakuwa iko kwenye mikono ya mtu, kwanza uimara wake huwa ni 20% mpaka 50% ya uimara nini wa gari. Katika matengenezo kuna magari mengine yanakuwa na matengenezo makubwa. Alafu pia utumiaji wa mafuta. Kuna magari mengine baadhi unaweza kununua likawa lina matumizi makubwa ya mafuta kwa sababu tayari limeshatumika kwa muda mrefu, au aidha lishafanyiwa matengenezo kwenye engine.
Unadhani serikali inapaswa iweke mkazo sehemu gani katika uingizaji wa magari pengine mapya au yaliyotumika?
Waweke mkazo kwenye magari ya kuagiza magari mapya pia na used. Unajua pia magari used yanaagizwa kutoka Japan, na kuna magari mengine mapya ambayo yanatoka Dubai, UK, Uingereza. Kwa hiyo yale magari yanapoagizwa yanachangia uchumi mkubwa sana wa nchi, au uchumi unakuwa. Moja, unapoagiza ile gari unalipia, likishafika gari unalipia ushuru, clearance, unalilipia na kulitoa bandarini, unalilipia na usajili pia. Hapo inaongeza uchumi wa nchi, uchumi unaongezeka. Ndivyo mtangazaji.
Sawa, mtazamaji wa Misalaba Media, tukiwa tunaendelea na kipindi hiki maalum, na nikukumbushe tu kwamba kipindi hiki kimedhaminiwa na Swahili Food. Hawa ni watengenezaji kabisa vyakula na vinywaji bora hapa mjini Shinyanga, na kama unavyoona tunatumia juisi za Swahili Food ambazo ni bora kabisa na zina ubaridi unaostahili na viko katika ubora ambao unastahili pia. Na natamani sasa wakati tunaendelea, ni vitu gani vya muhimu mnunuzi anatakiwa kuvizingatia wakati wa kununua magari yaliyotumika?
Cha kwanza anachotakiwa kukifahamu mnunuzi, moja, aangalie historia ya hiyo gari, yaani imetumiwaje, sawa. Aangalie, afanye ukaguzi wa kina. Unajua ndugu mtangazaji, ninapozungumza ukaguzi wa kina, ukaguzi wa kukagua maeneo yafuatayo. Kukagua kwanza injini ni nzima, injini haijawahi kufunguliwa, kwa sababu injini ndio gari, sio bodi. Injini ndio nini? Ndio gari. Injini ikiwa mbovu, ndugu mtangazaji, mnunuzi anaweza kaa anashinda gereji kila siku. Kwa sababu gani? Gari iliyoko kwenye mikono ya mtu haina warranty. Unanielewa vizuri? Haina warranty. Ina maana kwamba ikiharibika, imeharibika kwenye mikono yako. Kwenye matengenezo, mnunuzi hana kitu cha kufidia kwenye matengenezo ya gari uliyoinunua, na wala hana hasara yoyote. Ukimpelekea malalamiko, sema mimi nilikuuzia, uliikagua mwenyewe. Kwa hiyo hasara ni ya kwako. Kwa hiyo ni muhimu sana mnunuzi awe akague vizuri gari na akiwa na fundi wake. Akishajiridhisha ndio alipie pesa achukue gari yake.
Hapo kwenye kukagua, unashauri pengine kabla ya kufanya maamuzi ya kwenda kununua afanye nini hapo awali?
Awali ya yote, sisi hiyo fursa tunayo, awasiliane na GEMROS. Sisi tuna mafundi, tutamkagulia gari yake. Hata kama asiponunua gari kwangu, anataka kwenda kununua gari sehemu nyingine, awasiliane na sisi GEMROS. Tunapatikana kwa mawasiliano yetu yako chini hapo yanapita. Atupigie simu, atuambie anataka kununua gari gani. Mimi mwenyewe nitanyanyuka, nitaenda kuiangalia hiyo gari na nitampa fundi, atakagua, atamlipa hela kidogo kwa ajili ya nini? Ya ukaguzi. Akishakaguliwa gari yake anakabidhiwa bila shida yoyote. Sisi tunafanya kazi hiyo. Lakini pia licha ya kukagua, akihitaji sisi tumtafutie gari used ambayo iko vizuri na haina shida na haitamsumbua, awasiliane na sisi. Tuna gari ambazo ziko mbili, ni gari nzuri kabisa ambazo hazijawahi kupata shida yoyote. Tunazo mbili used. Tuna Kuruga ambayo ni used, ambayo imetumika kidogo sana, yani ni gari nzuri ambayo ina thamani ya shilingi milioni 24,800,000. Ila mazungumzo yapo akija kwetu. Lakini pia tuna Nissan Dualis. Yes, na yenyewe pia ni namba D. Gari ile Ndugu mtangazaji, unajua mdada akiendesha gari au gari inayoendeshwa na mama, gari huwa inatunzwa. Ile gari imetunzwa, ni nzuri jamani. AC iko vizuri. Hata Kluger ina AC safi kabisa.
Na watu wengi wao wanasema gari linaloendeshwa na mwanamke huwa halichakai.
Huwa halichakai kwa sababu mwanamke anaendesha gari kwa umakini. Tofauti na sisi wanaume tuko rough sana. Lakini ninavyozungumza hizi gari kwa kweli ni nzuri. Yaani mimi nasema hivi, atakayenunua Kluger kwangu atakuwa amepata gari. Na atakayenunua hiyo Nissan kwangu mimi kwenye mikono yangu hii atakuwa amepata gari na atakuja kunishukuru.
Sawa, hebu mwambie sasa Mtanzania anayekutazama muda huu, pengine kwa sasa ni kiwango gani cha chini cha kawaida ambacho mtu anaweza akanunua gari iliyotumika, cha kawaida cha chini ambacho mtu anaweza akanunua gari iliyotumika na likawa ni bora ama zuri lenye uimara?
Kuachilia kuanzia milioni 20 mpaka milioni 15 unaweza ukapata gari nzuri kabisa kuanzia milioni 9 ambayo kidogo hata matengenezo yake yanakuwa ni madogo. Lakini pia unaweza kukuta ya milioni 8 gari ni nzuri. Lakini usinunue gari chini ya milioni 3, milioni 4. Ukipata gari ya milioni 3, milioni 4, basi uwe na ukaguzi wa hali ya juu kujihakikishia kwamba hiyo gari ni nzima. Lakini kuanzia yani kipato cha chini kuanzia 9, 8, 7, 6. Huko chini unapozidi kushuka, maana yake lazima uwe na uangalifu wa ukaguzi mzuri wa ile gari.
Sawa, vijana wengi sana wana ndoto za kumiliki magari, yaani sana sana sana, na hizo ndoto kizungumzia kama mimi toka nikiwa mdogo sana nafikiria sana kumiliki gari. Hebu washauri Mtanzania ama kijana hasa, na nataka uanze na vijana, kijana ambaye anataka kununua gari na pengine uchumi wake ni mdogo, unamshauri afanye nini ili afanikishe hiyo ndoto yake?
Sisi Gems Dealer tunashauri. Kwa hiyo kama wewe kijana una kipato chako kidogo, wasiliana nasi, tutakushauri gari gani unataka. Ukitaka gari ya milioni 6, sisi tutakutafutia gari ya milioni 6 ambayo utaitumia bila shida yoyote. Kama hatutaipata hapa Shinyanga, basi tunaweza tukakutafutia Mwanza, tukakutafutia Kahama, au ikiwezekana naweza tukakuagizia Dar es Salaam. Lakini pia kama kijana ambaye anahitaji kumiliki gari na labda uwezo wake ni mdogo, sisi tuna kampuni ambazo tumeingia nao ubia, ambayo mteja akitaka kukopa gari anatanguliza asilimia kadhaa za gari kulipia, anachukua gari anaendesha, dhamana yake inakuwa ni kadi yake ya gari. Atakapomaliza mkopo wake anakabidhiwa kadi yake bila shida kabisa. Lakini hata kama kuna mtu ambaye anataka kubadilisha, anataka kuchange, exchange, tuna makampuni ambayo tumeingia nao ubia. Kwa hiyo tunachukua ile gari, tunaikagua, tunaipeleka mahali husika, anachukua gari anayoitaka.
Kuna uwezekano pia kwa mtu ambaye anataka kununua gari iliyotumika akalipa kidogo kidogo.
Uwezekano upo. Uwezekano upo. Wasiliana nasi. Watu watupigie simu, waje ofisini, tutawaelimisha na tutawaelekeza watapata gari kwa kutanguliza kidogo kidogo, kwa sababu unajua sasa hivi uchumi umekuwa ni mgumu kidogo. Kwa hiyo watu wanatamani, wanasema yani kutoa milioni 20 yote changamoto. Kwa hiyo kama mtu anakuja na milioni 10 yake ameiweka, anaweka milioni 10 yake, anaendelea kujitafuta, labda anaweza kusema mimi naombeni mnipe miezi 6. Tunampa miezi 6, anakuja na anakamilisha ile milioni iliyobaki, anakabidhiwa gari yake. Kwa gari ambayo iko kwenye mkono wa mtu. Lakini kwa kuagiza, kwa kuchukua labda kwenye zile kampuni ambazo tulizoingia nazo ubia, analipia asilimia, kama ni gari ya milioni 26, unatanguliza labda ni milioni 10. Unaweka milioni 10, alafu unachukua gari, unaendelea kulipa taratibu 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 mpaka utakapomaliza.
Pengine sasa una ushauri gani kwa Watanzania kwa ujumla ambao wanataka kununua magari yaliyotumika?
Ushauri ni kwamba magari used yapo na yaliyotumika kwenye mikono ya watu yapo, tena kwa bei nafuu. Wakija kwetu sisi tutawapatia hayo magari, tutawahudumia vizuri na tutawashauri vizuri magari yaliyo bora ambayo hayatawasumbua na wala hawatakuwa wanaenda garage mara kwa mara.
Mtazamaji wa Misalaba Media, kama ambavyo umefuatilia kipindi hiki, kipindi maalum ambacho kwa siku ya leo tumeketi na kuzungumza na Gerard Rogers Mshana ambaye ndiye mkurugenzi wa kampuni ya GEMROS kutoka hapa mkoani Shinyanga, ambaye amekuwa akifanya vizuri katika kusaidia watu kupata usafiri bora kama magari mapya na magari hasa magari yaliyotumika. Na siku ya leo tumezungumzia zaidi changamoto ama faida na changamoto za magari ambayo mtu ananunua yametumika. Nikukumbushe tu pia kwamba siku ya leo kipindi hiki kimedhaminiwa na Swahili Food ambao ni watengenezaji bora wa vyakula na vinywaji hapa mjini Shinyanga, lakini pia hawapiki tu chakula maeneo ya ofisini kwao ama hotelini kwao. Wanaweza wakakutengenezea ukiwa na sherehe yako, ukiwa na tukio lolote. Tukiwa tunatamatisha, unaweza ukazungumza chochote kuhusiana na Swahili Food. Naamini tumekuwa tukipata chakula mara nyingi hapa, tukipata vinywaji, juisi. Kiufupi sana, wewe pengine hao umeanza kuwafahamu katika mazingira yapi?
Swahili Food ni sehemu ambayo ni ya kipekee. Kwanza ni sehemu tulivu, hakuna makelele. Ukitoka kazini umechoka na stress, hapa ni mahali sahihi. Ukija unapata juisi safi kabisa ya baridi, vyakula safi kabisa. Lakini ndugu mtazamaji, usisahau Swahili Food wanasambaza vyakula kwenye maharusi, kwenye matukio mbalimbali. Hata kama mna vikao, wanaleta vyakula vilivyo bora na vya kisasa kabisa. Mawasiliano yako hapo chini, utawasiliana nao, watakuagizia chakula mahali popote ulipo. Pia wanafanya delivery, usisahau wanafanya delivery. Kama uko ofisini, wapigie simu, wanakuletea chakula ofisini kwako moja kwa moja.
Karibuni sana Swahili Food. Tuna bites ambazo zipo za aina zote unazozihitaji. Tuna chakula kizuri, tuna pilau nzuri, lakini pia kila Ijumaa ya wiki huwa tunatoa huduma ya biriani. Tunapika biriani, biriani kuku, biriani nyama ya ng'ombe na biriani samaki. Na tunatoa huduma hii hata kama utahitaji popote pale tutakuletea, unapata. Biriani yetu ni nzuri sana na inapendwa na watu wengi. Lakini pia Jumapili tunakuwa na pilau na chips zipo, nyama choma. Ukihitaji chochote kile unakipata Swahili Food. Tuna juice nzuri sana, lakini pia tuna maziwa mgando, tuna maziwa freshi, tuna kila kitu ambacho unakihitaji Swahili Food. Na tuna vyakula vya kiasili. Ukihitaji pia mlenda utapata, ukihitaji maboga utapata, vitu ambavyo ni vya asili. Tupe oda tu, sisi Swahili Food tutakuhudumia na utafurahia ladha ya chakula chetu.
Karibuni Swahili Food kwa vyakula vyote vyenye ladha nzuri na kila kitu ambacho utahitaji utapata Swahili Food. Karibuni sana.
Kutoka ndani ya kina cha ardhi, kazi ni jasho, kazi ni bidii, kazi ni uthubutu wa kweli. Lakini kila shujaa anastahili zawadi ya ushindi wake. Basembi, bia ya mashujaa, bia ya kazi, bia yenye ladha kali isiyosahaulika. Haina hangover, ina nguvu. Ni chaguo la wanaume wanaofanya kweli. Basembi Extra Lager, kazi imeisha, sasa ni muda wa ladha safi.
Kuna ardhi inayobeba utajiri na kuna watu wanaoibua maarifa kutoka kwenye ardhi hiyo. Katika moyo wa mkoa wa Shinyanga kuna chuo kilichoanzishwa kwa dhamira ya kipekee, Earth Science Institute of Shinyanga, chuo cha madini Shinyanga, mahali ambapo mawe hugeuka maarifa na vijana wa kawaida hugeuka wataalamu wa kipekee.
Quality is our first priority ni kauli mbiu yetu ambayo tunaishi nayo siku zote, kwa maana ya kwamba tunazingatia ubora zaidi na ndio kipaumbele chetu, na ubora huu tunaugusa katika nyanja pekee kubwa ya kitaaluma. Katika taaluma hii, ili kuweza kukidhi mahitaji hayo ya ubora, kwanza tunajikita zaidi katika mafunzo ya kivitendo. Tunazo maabara za kutosha, Tunao vifaa vya kutosha kuhakikisha ya kwamba vijana wetu wanapata elimu ya kivitendo zaidi ambayo ndio inahitajika kwa asilimia kubwa katika ulimwengu wa soko.
Chuo cha Madini Shinyanga tunatoa kozi tatu. Ya kwanza ni kozi ya Exploration and Mining Geology ambayo inahusiana na utafiti na uchimbaji madini. Lakini kozi ya pili ni Petroleum Geology ambayo inahusiana na uchimbaji wa mafuta na gesi, na kozi ya tatu ni Mineral Processing ambayo inahusika na uchenjuaji madini. Kozi hizi zote mbili zinatolewa kwa ngazi ya cheti na diploma katika chuo chetu cha madini Shinyanga.
Yeyote atakayefanikiwa kupita mikono ya Chuo cha Madini Shinyanga hawezi kuondoka kwa kubahatisha. Tutahakikisha tumemfua vya kutosha, tumemjenga vya kutosha, tumempa uwezo wa kutosha na tumempa exposure ya industry za kutosha kuhakikisha kwamba ana ujuzi na uelewa wa kutosha kwenye elimu hii ya mambo ya madini.
Earth Science Institute of Shinyanga. Hatufundishi tu kozi, tunahudumia ndoto. Tunatengeneza daraja kati ya elimu na ajira, kati ya udadisi na ugunduzi. Ikiwa wewe ni kijana mwenye kiu ya maarifa, mtu anayetaka kusoma kwa vitendo, mzalendo anayetaka kushiriki kwenye uchumi wa taifa, karibu Earth Science Institute of Shinyanga. Karibu Chuo cha Madini Shinyanga, mahali ambapo ubora ni msingi wetu.